Msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jina Langu ni Sughaila. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia, tulikuwa tuko ndani ya kasino Macau jijini Nairobi. Katika kasino hilo sehemu yenye giza kabisa, eneo la VIP, michezo mbalimbali ya bahati nasibu ilikuwa ikiendelea kama kawaida. Ilikuwa ni michezo ambayo ilikuwa inachezwa na watu wenye pesa zao. Si watu wote ambao walikuwa wakicheza michezo hiyo, wengine walikuwa hapo wamekaa tu wakiwa wanakunywa vinywaji ghali sana huku wakiwa wamezungukwa na warembo. Wengine walikuwa wakitazama wanawake wazuri ambao walikuwa wakicheza nusu utupu, huku wengine wakiwa wanajishughulisha na mambo mengine binafsi. Miongoni mwa hao ambao walikuwa wakijishughulisha na mambo yao binafsi alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa sehemu yenye mwanga mdogo sana. Huwezi kukosea ukisema kwamba alikuwa amekaa gizani. Alikuwa ni mnene, alikuwa amevaa koti refu lilokuwa limeifanya suruali yake alikuwa amevaa ionekanike kuanzia sehemu ya magotini kwenda chini. Alikaa kwenye kiti kilichokuwa pekee. Hakukuwa na meza na alionekanika akiwa anatizama mbele, lakini akiwa amekaa kwa kuficha sana muonekano wake. Nywele zake na rangi yake ilionekana kabisa sio mtu wa asili ya bara hili la giza. Kama hakuwa mtu wa asili ya Asia basi alikuwa ni Amerika au bara la Ulaya. Hakupepesa macho yake pembeni wala kuvunja shingo yake. Alitazama mbele kuliko kuna mchezo wa poka. Unaogopa? Sauti mwanamke ilimuuliza. Sauti hiyo haikuwa mbali na yeye, ingawa mwanamke huyo hakuonekanika kirahisi. Bila shaka alikuwa ni mwanamke mzee kulingana na mtetemo wa sauti yake ulivyokuwa unatokea. Na si tu mzee, bali alionekanika kwamba ni mgonjwa pia. Mgonjwa wa kupooza mwili. Siogopi, tena barua yangu kwao nimeichapa kwa chapa ya moto. Ujumbe wangu utakwenda kuyaunguza maisha yao. Tatizo lao ni dogo sana. Hata kama wakijificha kwa muda mrefu nisiwatambue, lakini watajitokeza tu wenyewe kutokea kizani. Acha niendelee tu kujificha huku, hata kama napoteza gharama nyingi, lakini si kitu. Nilijiandaa kabla, alijibu mwanaume huyo mrefu ambaye alikuwa amekaa kizani. Kwa mazungumzo hayo ni wazi kabisa mzee huyu wa kiume hakuwa mwenyewe. Alikuwa na mtu mwingine, mwanamke, tena mwanamke mgonjwa. Ni hapo tulipokuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 4. Basi ungana na mimi katika sehemu ya 5. Na ukumbusha tu kwamba ndani ya SMix App na kuna ipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Na pia kama wewe ni mdau wa Simulizi Mix, tena mwanafamilia wa kweli wa Simulizi Mix, basi tuje kupitia nambari yetu ya ofisi 0677062012 ujipatie t-shirt safi kabisa ya viwango vya juu kabisa kutokea hapa Simulizi Mix. Na kufikia popote pale ulipo, kwa kuwa Simulizi imeweza kufikia wewe hapo ulipo, basi t-shirt pia kutoka Simulizi Mix ina uwezo wa kufikia hapo ulipo. Hivyo wasiliana nasi kupitia nambari ya ofisi hiyo hapo ili uweze kujipatia t-shirt safi kabisa kutokea hapa Simulizi Mix na ubaki kuwa mwanafamilia wa kweli wa Simulizi Mix. Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Una hakika watajitokeza? Nataka waone ninavyoteseka. Nataka wahisi japo tu robo tu ya maumivu yangu mimi. Mwanamke huyo mzee alizungumza tena. Ilikuwa ni kwa shida sana. Hakujua kama halisi na asili ni vitu vyenye unasaba. Rafiki, alijibu mwanaume huyo mzee, lakini akawa anataka kuendelea. Sauti ya mwanamke mgonjwa ikamkatisha. Lini nitakwenda kuliona kaburi la mwanangu? Aliguna kwanza mtu huyo gizani kisha akasema, nitamwomba Mungu usife kabla hujaliona, kwa sababu hata yeye anatamani sana kuliona. Si unajua kwamba hajawahi kumuona akiwa yuko hai, na ahadi ya mama yake ni kwamba lazima akamuone hata kama hawatazungumza, lakini amuone tu, alisema. Atulia kidogo mwanamke huyo gizani, nafikiri kwamba alikuwa akimeza mate ili kuliweka koo lake sawa, kisha kaendelea. Wewe ndiye ulipaswa kumpeleka. Alitaka sana mwenda wote, hiyo itakuwa ni furaha yake. Hivyo kuwa na subira. Mke wangu baada ya yeye kumaliza kazi aliyokuwa amepewa, mtakwenda wote kuliona kaburi. Hata mimi natamani mlione pia. Hii ndio ilikuwa ni sauti yake ya mwisho, kisha akatulia akisikiliza kwikwi za mwanamke mzee. Wazi kabisa mwanamke huyo mgonjwa alikuwa akilia. Hakupendezwa na hiki kilio. Roho ilimuuma sana. Alionekana kuwa ni mwenye uchungu mkubwa sana. Alikuwa ameshika simu mkononi mwake. Ile simu alifumbata kwenye kiganja cha mkono wake ambao ulitengeneza umbo la ngumi ambayo ilikuwa ikitetemeka. Hata mwili wake wote ulikuwa ukitetemeka pia. Alisimama mtu huyu akapiga hatua taratibu kuelekea sehemu kuliko kwa kukichezwa michezo ya bahati nasibu. Hakutaka kuendelea kusikiliza kilio kile cha yule mwanamke mgonjwa aliyekuwa pembeni yake ambaye alikuwa ni mkewe. Mwendo wake na umbo lake lilivyokuwa limeinama kutokana na urefu wake vilizilisha kuwa hata mwanaume huyu alikuwa ni mzee, lakini bado alikuwa mkakamavu.
Mwanga wa eneo hilo ulipompiga usoni akaonekanika kwa ufasaha kabisa. Naam, alikuwa ni mzee mwenye asili ya Kiarabu. Je, alikuwa ni nani mtu huyo? Na unadhani yale yaliyokuwa yakizungumzwa na yule mwanamke mgonjwa yalikuwa akimaanisha nini? Endelea kubaki na mimi, nitakujuza kila kitu. Basi unaambiwa giza tayari lilikuwa limeshabisha hodi pia. Kila kitu kwake kilikuwa kipo kwenye mpangilio uliokusudiwa. Huu ni upande mwingine wa simulizi, msikilizaji. Alipotazama saa iliyopo ukutani akatabanaisha kwamba ilikuwa imebakia muda kidogo sana kuweza kumpokea mgeni wake mle ndani. Alinyunyuzia manukato yaliyokuwa yananukia vizuri sana, kisha akajiandaa tayari kabisa kwa ajili ya upokezi. Hazikuzidi dakika 30 akaweza kupokea simu kutoka mapokezi kwamba kulikuwa kuna mgeni wake. Alijitambulisha kwa jina la Enoch Feli. Alikubali kwamba huyo ni mgeni wake. Mgeni huyo alipomaliza taratibu zinazotakiwa pale mapokezi, akaruhusiwa kuelekea lifti ili iweze kumpeleka sehemu husika. Alifunguliwa mlango mara baada ya kubisha, akalakiwa na karibisho zuri lenye ukarimu wa aina yake. Sugaila alikuwa ni mwanamke hatari sana, hasa amuapo kuitenda kazi yake kwa kiwango akitakacho yeye. Vazi alilokuwa amelivaa lilikuwa ni vazi la kumchota kihisia kabisa Enoch Feli. Enoki alijikuta akimeza mate ya tamaa kila alipokuwa akitazama matako ya Safia yalivyokuwa yanatikisika. Vazi lilikuwa ni jepesi lililokuwa limefanikisha kumuonesha hadi umbile la chupi yake jinsi lilivyo na namna jinsi alivyokuwa ameweza kuyakamata makalio yake. Enoki alitamani kabla ya kitu chochote kile kwanza waanze kufanya mapenzi, lakini alipogundua kwamba aina ya mwanamke aliyekuwa naye alijikuta akiwa mpole na kuegemea katika lile jambo la muhimu kwanza lililokuwa limemfikisha mahali hapo. Safia alichukua bidhaa zote akaziweka mezani na bwana huyo akachagua zile zilizokuwa zinamfaa kama zawadi kwa binti yake, lakini pia alichukua nyingine kwa ajili ya kijana wake wa kiume na cheni ya kuvaa kiunoni kwa ajili ya mkewe. Hesabu zilipopigwa ikapatikana thamani ya mali hizo kuwa ilikuwa ni milioni 12. Hiyo ni pesa ndogo sana kwangu. Ulisema kwamba una vipande vya dhahabu? Hebu nivione ili tuweze kufanya biashara. Alizungumza kwa kujitapa Enoch Feli. Safia alifungua tena mkoba wake na kutoa vipande hivyo. Feli alipoviona tu tamaa ya kivumili ikamjaa, lakini hakutaka hata kuvinunua kwa pesa halali, kwa kuwa kufanya hivyo asingeweza kupata faida kubwa kama alivyozoea. Enoki alikuwa ni mfanyabiashara, hivyo alipoambiwa tu kwamba msichana huyo alikuwa na dhahabu, alitembea na vipimo vyake vya kisasa, na alipofanikiwa kuvipima vile vipande vikapatikana kuwa na thamani ya shilingi milioni 55,845,045. Wanasema biashara ni makubaliano. Hivyo katika makubaliano yao waliafikiana kwamba wapeane shilingi za Kitanzania milioni 55 kama malipo halali kabisa kwa bidhaa ambazo Enoch Feli alikuwa anazichukua. Sitalipa keshi, nitakuandikia hundi, akasema Enoch Feli huku akiwa anatoa kitabu kidogo cha hundi kutoka kwenye begi lake dogo la mkononi. Sawa, alikubali Sugaila au Safia miongoni mwa majina yake ya bandia. Enoch Feli alijaza hundi kama inavyotakiwa kujazwa, kisha akamkabidhi binti huyo. Safia ndani ya kile chumba hakuwa na vitu vingi zaidi ya zile bidhaa zake tu kama sehemu ya mpango wake na nguo mbili tatu tu za kubadilisha. Alikuwa na begi dogo la kuweza kulibeba mgongoni bila shida ya aina yoyote ile, sambamba na kimkoba chake kidogo cha kukumbata kwa pani. Hivyo ile hundi aliiweka kwenye kile kimkoba sambamba na zile bidhaa zake. Wakati wote huo jicho la Enoch Feli lilikuwa likifuatilia kila hatua iliyokuwa ikifanyika. Kichwani mwake alikuwa na mpango mkubwa kuhakikisha kwamba anafanya vyote kwa mafanikio makubwa sana. Kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anafanya mapenzi na bidada huyo mrembo, hiyo ndio ingelikuwa ni fahari yake, kisha ahakikishe kwamba anakomba kila kitu kutoka kwa msichana huyo, hata kwa kumua kabisa ikiwezekana. Lazima nihakikishe kila kitu kipo kwenye himaya yangu. Nitataka unipatie kwa hiari yako, ila kama ikishindikana sitakuwa na namna, lazima nikuue. Haya ndio alikuwa ni mawazo ya Enoch Feli. Hakujua kwamba wakati yeye akiwa anawaza hilo, akili ya mwenzake ilikuwa iko mbele zaidi. Safia alikuwa akichezea kioo cha simu yake. Alifanya hivyo kwa muda wa dakika moja, kisha akanyanyuka na kumsogelea Enoch akiwa na ile simu yake. Alipomkaribia akaweka ile simu yake pembeni na kukaa kwenye mapaja ya mwanaume huyo. Oh. Alipiga kelele Safia huku mikono yake ikiwa ipo kwenye mabega ya mwanaume huyo. Nini? Enoch aliuliza. Uko vizuri sana Enoch. Siamini kama eti umesimamisha alafu ni ya moto sana, alisema Safia. Huwezi amini, natamani sana Safia. Yaani sipati picha nitakapokuwa na kukaza na namna jinsi ulivyo mrembo, nahisi kabisa nitakuwa nipo kwenye raha hatari sana.
Una uhakika gani kama utakuwepo kwenye raha? Naweza nikawa mrembo lakini nikakosa maajabu. Najua ninyi wanaume mnapenda sana wanawake wanavyokuwa wananyumbulika kitandani. Safia, hata wewe unaonekana kabisa unanyambulika sana wewe. Kwa nini naamini hivyo? Alisaili Safia. Ulisema kuwa cheni za boga zinalisha sana kiuno, na kila nikikutazama kiuno naona kabisa cheni imekikamata kiuno sawa sawa. Safia alicheka sana, alicheka kicheko kirefu hadi mwili ukawa unamlegea. Usicheke Safia, na hicho ndicho ambacho kimenifanya mimi uume wangu usimame imara kabisa. Tafadhali kama inawezekana nipe sasa hivi. Enoki alionekana kuwa kwenye hali mbaya sana ya kuhitaji kufanya ngono na binti huyo. Mikono yake chakaramu ilikuwa ikiatomasa matiti ya Safia kiasi cha kumfanya Safia aanze kunungunika kimahaba. Aliendelea kufanya hivyo hadi Safia akawa amelegea kabisa. Enoki, Enoki please, nataka nikaoge kwa. Alalama Safia baada ya kumwona Enoki akiwa amemng'ang'ania sana. Sasa nenda kaoge mpenzi. Lakini jua kabisa kama tunahama hoteli. Nimeandaa chumba kwenye hoteli ya Usambara, akasema Enoki feli. Kwa nini tuhame hoteli wakati hata hapa pia panafaa? Alisaili Safia akiwa anamalizia kuvua nguo na kubakiwa mtupu kabisa. Napenda sana sehemu yenye utulivu, hivyo Usambara hoteli kwa upande wangu ni mahali patulivu sana. Alizidi kuitetea hoja yake Enoki. Sawa, kwa kuwa umechagua wewe, sina pingamizi mpenzi. Alikubali Safia. Alisimama kwa muda akimtizama mwanaume huyo namna jinsi alivyogubikwa na furaha. Akili yake ilikuwa ikiwaza mengi sana na kuzidi kupandisha ghadhabu. Unapokaribia ushindi ndivyo unavyokuwa bwana. Niliwahi kuambiwa kuwa hata mama alipohitaji msaada wako ulikuwa upo kwenye sura ya tabasamu sana. Na ulipoweka masharti yako mbele yake na mamangu akawa hana namna zaidi ya kukubali, furaha yako ilizidi sana. Enoki, hivi najua kwamba uliye naye mbele yako ni mtoto wa yule mama ambaye uliyekuwa umemfanyia ukatili wa kingono na kushindwa hata kumpa msaada. Nataka baada ya kufanya ngono na mimi uniambie mimi na mama yangu ni nani mtamu zaidi. Hii ni laana, najua, na laana hii iwe ni dhambi kwenu nyote mtakaoshiriki ngono na mimi, ili hali mliwahi kabisa kushiriki ngono na marehemu mama yangu. Lazima mlipe yanayostahili kulipwa yakiwa kama malipo ya udhalimu wenu. Aliwaza kwa uchungu sana Safia, huku sura yake ikiwa imepambwa na tabasamu, wakati huo mikono yake laini ikiwa inaminyaminya matiti yake ya mviringo yenye chuchu nene zilizosimama wima. Wakati huo Enoki alikuwa akibadili tu mikao, akijizuia asimlukie tu kwa kumfakamia kama nyama ambayo ilikuwa imepikwa ikanona. Safia kama jina bandia au Sugaila kama mwenyewe alivyokuwa anapenda kujiita, taratibu aliingia maliwato na kwenda kujimwagia maji kwa muda aliyokuwa amekusudia. Unatakiwa kunilipa shilingi milioni 50 kama malipo halali kabisa ya ahadi yako ya miaka mingi sana ambayo hakuwahi kabisa kuitimiza baada tu ukipata ambacho ulichokuwa unakitaka. Kiasi hicho utanilipa, na ukijifanya kaidi utanilipa zaidi. Sahau kuhusu kuondoka na mali zangu nilizokuuzia hapa. Hizo ni mali zangu, na hii pesa ambayo unahisi kwamba umenunulia hizo mali ni malipo yangu halali ambayo unatakiwa kunilipa. Kiasi hiki lazima mkitoe wote, labda kama nitatakiwa kubadilisha tu mtindo wa kuwaua. Alikuwa akijisemea mwenyewe Safia alipokuwa yuko bafuni akioga. Wakati akiwa anajizungumzia huko maliwatoni, huko nyuma mwamba alikuwa akifanya yake. Kitendo hicho cha kupewa mgongo Enoki kilitosha kabisa kumruhusu kufanya yake. Haraka alichukua simu yake na kuipiga namba aliyokuwa amekusudia. Ilipoita haraka aliweka sikioni hata kabla mtu wa upande wa pili hajaipokea, huku macho yake yakiwa hapo kwenye mlango wa maliwato. Mpango umetiki. Nitakuwa na huyu malaya tajiri kwenye hoteli ya Usambara ghorofa ya 7 chumba namba 506. Sitamkaza kwa kumpania, japo ni mrembo sana na anaonekanika kujua kufanya ngono sana. Nitajikaza, nitapiga tu moja na kutaka muvamie chumba ndani ya dakika 30 tu. Mpango uko hivi, alisema. Tutamtaka atukabidhi mali zake zote au mkoba wake wote kwa hiari yake mwenyewe, tukiwa tunamtisha tu kwa silaha. Kama akijifanya mkaidi, tunakwenda kumbaka kwenye magofu ya Wajerumani kule yaliyotelekezwa na wazao au sehemu yoyote ile ambayo itakaweza kuruhusu kufanya hivyo. Kisha tutamuua na kuchukua kila kitu. Tangu lini nikanunua bidhaa kwa mamilioni ya shilingi mimi, eh? Kisha kusema hivyo alikata simu na kujifanya hakuna alichokuwa kikifanya. Punde Safia katoka maliwato akajiandaa, na muda mfupi uliofuata safari ikaanza. Nani atakayemwahi mwenzake? Basi kaa kwa kutulia. Unaambiwa kwamba Safia alibeba kila kitu chake akiamini kabisa asingeweza kurejea tena nyuma. Kama kuna kitu ambacho alichoweza kukiacha kwenye hoteli hiyo ni gari yake pekee ambayo ilikuwa ipo kwenye maegesho ya hoteli hiyo.
Tangu aanze kufahamiana na Enoch hakuwahi kabisa kumuonesha kuwa anamiliki gari. Amekuwa akitumia teksi wakati wote na alikuwa anafanya hivi ili kuweza kuzuia kufuatiliwa sana wakati atakapokuwa amehitimisha kazi yake. Kwa kutumia gari ya Enoch Phili, safari ilitimilika kwenye maegesho ya magari ya hoteli ya Usambala iliyokuwa imepandwa kwenye mitaa ya Swahili mjini Tanga. Kama kulikuwa na shahidi ambaye alikuwa anatakiwa kutoa ushuhuda kwa kile kilichoweza kufanyika ndani ya chumba nambari 506, basi angelikuwa ni mashuka, pazia na vinginevyo vyote vilivyokuwa ndani ya hoteli hiyo. Enoch Phili hakutaka kabisa kumpa nafasi mtoto huyo wa kike mara baada tu ya kuingia ndani ya hoteli. Alimvuta karibu yake na kuanza kumnyonya denda huku mikono yake ikiwa chakaramu ikipapasa kila kona ya mwili wake. Enoch Phili hakuwa kama Mr. Eddie Zalia. Enoch hakuhitaji madawa ya kuongeza nguvu ili kuweza kukamilisha kufanya ngono. Huyu alikuwa ni rijali mwenye nguvu zake za kiume zilizotimilika. Wakati akifanya yote haya, alijua kabisa kwamba Safia hakuwa mtu wa kuvaa chupi mara kwa mara, kwa namna tu alivyokuwa amebahatika kumuona kwa mara ya kwanza kule kwenye hoteli aliyokuwa ametoka. Hivyo alimnyanyua juu na kumkalisha kitandani na kukiruhusu kidole chake cha kati kizame kwenye tupu ya mbele ya mwanamke huyo. Ashki zikiwa ziko juu kiasi cha kuifanya mishipa yake na ya sura kukaza na kubadilisha uono wa macho yake. Hakuvua suruali yake, alishusha hadi magotini kisha akamvuta mwanamke huyo hadi kwenye ukingo wa kitanda. Sehemu ya mwanzo ya makalio ya Safia yalikuwa yakilala juu ya ubao wa kitanda kiasi cha kufanya makalio yake laini kabisa yabonyee, miguu yake ikiwa iko penu tu kule kulia na kushoto. Kwa kufanya hivyo akawa anazitizama sehemu za asili za Safia namna jinsi ilivyokuwa zimeachiana kama chenza ambalo lilikuwa limevuliwa maganda. Safia alikuwa kwenye milio mikali ya kuamsha hisia za kimapenzi. Alijifanya kuwa yupo kwenye hamu kubwa na Enoch naye alijua kumchezea sehemu zote muhimu zinazotakiwa kuchezewa. Akajiona ni mwanaume fundi aliyempagawisha mwanamke huyo. Hapa kila mmoja alikuwa yupo kwenye maigizo yaliyokuwa yanatabiliwa na uhalisia wa hamu, upande mmoja kutamani kufanya ngono huku mwingine ukifanya kwa makusudi maalum kabisa kama alivyotakiwa kuifanya kazi yake. Kama si darasa la muda mrefu alilokuwa amepewa na mwalimu wake, katu asingekubali kufanya ngono na mwanaume huyo anayeamini aliwahi kumbaka mama yake mzazi. Alikubali kwa sababu alikuwa yupo kwenye mpango. Mjanja huyu alikuwa akienda na muda. Alijua fika goli la kwanza aliwezi kuchukua muda mwingi, hivyo alitumia muda mrefu kumwandaa Safia ili kuweza kuvuta muda wa makubaliano. Alipoona kwamba muda uliobakia unatosha kuanza kazi yake, akamlaza vizuri na kuisimamisha miguu ya Safia na kuilazia kwenye mabega yake. Hakuingiza uume wake hadi ndani, alikuwa akichovya tu kichwa na kutoa mithili ya mlamba asali atumbukizavyo kidole chake kibuyuni katika kibuyu cha asali, na wakati mwingine akimsugulia tu kichwa pale mlangoni. Kwa ufanyaji wa namna hii, Safia alipagawa kweli kweli. La alizokuwa akizihisi kwa kushughulikiwa eneo lake tu la nje la sehemu zake za siri za mbele zilikuwa si za kawaida. Hili Fili alilijua, na hata kama Safia angelikuwa yupo kwenye kuigiza, lakini kwa mtindo huu ni lazima angelikuwa yupo kwenye hisia za kweli kabisa. Alikuwa akileka kumsema Enoki aingize uume wote ndani, lakini Enoki akawa amekomaa tu na mlango kama babu wa mfalme. Safia alijikuta akiwa anafika kileleni mapema tu. Bado raha zilikuwa ni kubwa, akahisi kama ataendelea kumruhusu mwanaume huyo aendelee kufanya utundu wake, basi ni yeye kukojoa mara nyingi zaidi na kujikuta akishindwa kuifanya kazi yake kwa ubora. Akataka kumlazimisha Enoki kubadili mtindo ili aweze kukojoa haraka. Safia alitaka mgeuze Enoki apande juu ampe kwa mtindo wa cowgirl. Safia aliamini kwa mtindo huo hata kama mwanaume atakuwa huru kwa kuwa kende zake zitakuwa zikipigwa na upepo, hivyo kumkawiza kukojoa zaidi, lakini kwa yeye kuwa juu kutakuwa kumempa nafasi ya kuweza kuingiza uume wote ndani. Akishafanikiwa kuingiza uume ndani, hapo hata kubali kuuchomoa wote, na baadaye atakuwa na uchomoa nusu na kuhakikisha kwamba anaufinya kweli kweli na kuusugulia hapo hapo. Kwa kufanya hivyo, kifua chake akiwa amekilaza kwenye mdomo wa Enoki itampa ugumu Enoki kuvuta pumzi kwa kutumia mdomo, kwa kuwa wakati wote chuo zake zitakuwa zipo kinywani mwake, hivyo itamlazimu apumue kwa pua, na kasi atakayokuwa anampeleka nayo ni lazima afike kileleni mapema. Wazo lake lilikuwa sawa kabisa na Enoki. Wakati akiwaza hivyo, Enoki alikuwa akijihakikishia muda uliobaki, hivyo alikuwa kwenye uharaka wa kumaliza mapema ili hata vijana wake wakivamia wakuta akiwa amelala kawaida tu, na binti huyo akimpotezea wakati tu kwa kumnogesha na kwa sifa za hapa na pale, huku akimpa mabusu ya kimahaba.
Hakukaa mtindo aliokuwa anataka Safia, bali alimweka kwa mtindo mwingine kabisa, mtindo mtamu wa kumfanya yeye kuwa juu na kukandamiza uume hadi ndani kabisa ya kina. Alimweka kwa mtindo wa grinding missionary. Unaujua wewe? Enoki Fili alikuwa ni fundi bwana. Hapa sasa akawa anasugua vile atakavyo huku akiwa anamtazama Safia au Sugaila usoni. Kifo cha mende hiyo msikilizaji. Safia wakati akiwa analalama kwa utamu ambao mwanaume huyo alikuwa anajua kumpa, ndivyo ambavyo Enoch alivyokuwa akipandisha mzuka na kukaribia kufika kileleni. Haikuchukua muda akawa amemaliza kabisa mchezo. Taratibu alisimama na kuvaa nguo zake. Mbona harakisha hivyo mpenzi? Akauliza kimahaba Safia, macho akiwa amemlegea. Subiri nakuja, alisema Enoch kwa akiwa anaelekea Mariwato. Kwa haraka alitoa simu yake na kuwakumbusha wenzake kwamba muda ulikuwa tayari. Aliwataka wawahi ndani ya dakika 5, kwani endapo kama angechelewa kuenda angejikuta akiwa anaingia tena mzigoni. Hilo hakutaka litokee kwa kuhofia kuharibu kabisa mambo. Aisee, mwanamke mtamu sana. Unaweza kudhani kwamba hajawahi kufanya ngono kwenye maisha yake yote. Fanyeni haraka bwana, maana anaonekana anahitaji tena huyu, alisema Enoki wakati yeye akiwa anawapanga watu wake. Wakati yeye akiwapanga watu wake, Sugaila yeye alikuwa akiisikiliza ile rekodi kwa mara nyingine tena. Rekodi tena? Rekodi gani hiyo? Ebo, Safia ni mwanamke hatari sana na makini sana ujue. Mwanzo alisikiliza garini wakati wakiwa wanakuja hapo kwenye hoteli ya Usambara, huku akiwa anatumia earphone kusikiliza. Hapo aliweka sauti ya chini na kuitega simu yake sikioni. Maneno makali yalikuwa yanaumiza moyo yakasikika vyema kabisa masikioni mwake. Kama hata kubali kutoka yake mwenyewe, basi tutakwenda kumbaka kwenye majengo, kisha tutampola vitu. Aliuma meno kwa hasira sana Sugaila, akaona kumbe kila kilichokuwa kinaendelea kwenye maisha yake kilikuwa ni ukweli mtupu. Yale ambayo alikuwa amepewa kama masimulizi ya kile ambacho mama na baba yake walichofanyiwa hazikuwa ni hekaya, bali ilikuwa ni kweli, ukweli ulio wazi kabisa. Kile ambacho huyo mwanaume alikuwa anataka kumfanya kilikuwa ni kibaya hata kusimuliwa. Sasa siachi uchafu, lazima washike adabu kwa mzilao hili, alijisemea huku akiwa anaachia simu yake ianguke kwenye godoro baada tu ya kuizima kabisa. Wakati wa Enoki naye ndo alikuwa akitoka maliwato akijifanya kufunga mkanda wa suruali yake mithili ya mtu aliyekuwa ametoka kutawaza au kujisaidia haja. Sugaila naye alitoka kitandani akaliweka gauni lake refu alilokuwa amelivaa mahususi kabisa kwa kazi ambayo iliyokuwa itakayomkabili. Wakati Enoki akifika katikati ya kile chumba, mlango uliguswa kwa nguvu na kufunguliwa, kisha ndani wakavamiwa vijana watatu. Mmoja kati yao ndiye ambaye alikuwa na bastola na wawili walikuwa kwa mikono mitupu. Walijazia misuli yao huku akiwa na sura ngumu zilizokuwa zimejaa hila na ubaradhuli. Bastola ilimwelekea Sugaila moja kwa moja. Sugaila akaweseka kama mtoto wa mwaka mmoja aliyekuwa anasumbuliwa na mchango. Vipi, mbona siwaelewi jamani eh? Mpenzi, tumevamiwa au ina maana kwamba mlango ulikuwa uko wazi? Alijitia kuuliza kwa kujifanya kwamba hajui kitu. Hali aliyokuwa nayo iliwaaminisha kila mmoja kwamba Safia hakujua mpango wao. Hakuna aliyemjibu kwa haraka zaidi ni Enoch ndiye ambaye alikuwa akisogelea begi la Safia na kulitoa, lakini Safia aliwahi akalinyakua na kulikumbatia. Vipi, mbona sikuelewi Enoch? Mbona huoneshi wasiwasi wowote na ikiwa kama tumevamiwa na watu wenye silaha za moto? Akauliza kwa kuchanganyikiwa, uoga ukionekana kumvaa maradufu. Safia, samahani sana kwa kile ambacho inakwenda kutokea. Ni kweli kabisa mimi ni mfanyabiashara madini na ni mtu mwenye pesa sana, lakini sijawahi kabisa kununua madini kwa pesa ambayo wewe ulikuwa unataka nianunue madini yako. Eh? Mimi ni mlanguzi tu Safia, na kwako ningependa iwe hivyo hivyo tu, lakini kwa kuepuka tu kusumbuana nimeona kwamba nitumie njia hii. Sijakuelewa Enoch unamaanisha nini? Safia alimkata kauli bwana huyo. Enoch akasema, in short nipatie kila kitu kilichotaka kwa usalama wako na maisha yako pia. Haiwezekani binti mdogo kama wewe uwe na mali nyingi kiasi hicho wakati tupo watu ambao tunaozitaka kama sisi. Unataka kuniibia Enoch? Kumbe mwanaume ndio uko hivyo. Nawezaje sasa kukupa mali zangu mimi? Mimi ni mfanyabiashara Enoch na haya ndio maisha yangu mimi. Usinifanyie hivyo tafadhali, niko na familia kubwa tu na nitegemea biashara hii. Akalalama Sugaila, na si tu kulalama bali hadi machozi yalikuwa akimtoka kabisa. Alikuwa akilia akiwataka watu wote hao waweze kumwonea huruma.
Hata kama mwenyewe alisema kwamba hana machozi, lakini hapo aliuvaa uhalisia wa mtu aliyekuwa anahitaji kuhurumiwa kweli. Lakini sio Enoki. Enoki aliuvaa unyama kweli kweli na hakutaka kumwangalia kabisa binti huyo usoni. Nipatie hundi yangu na mali zote zilizosalia kwenye mkoba wako. Au nipatie mkoba wako wote tu kabla hata sijabadilika hapa. Fili, una wazimu? Yaani ni hata yeye hakumalizia alichotaka kusema. Enoki Fili alimkata kofi kali sana msichana huyo kiasi cha kumfanya ainame kwa namna jinsi maumivu yalivyokuwa yakimtambaa kila kona ya mwili wake. Usisubutu kwa mara nyingine tena kunyanyua kinywa chako na kujaribu kunitusi. Naweza kukuua kabisa kama utajaribu kufanya hivyo. Nipe hundi yangu mwanamke, eh? Nilikuandikia huku roho ikiwa inaniuma sana. Sijai kabisa kufanya biashara inayonigharimu mamilioni ya shilingi kama hii ya leo. Unadhani kwamba nitakubali sasa? Eh? Sugaila akajua kweli yupo na mtu husika kabisa. Alichokifanya ni kugoma kuwapa ile begi na aliwatishia kama wangethubutu kumlazimisha basi angefanya hila yoyote ile basi angewashtaki. Alijua mpango unaofuata kama angeleta ukaidi, na huo ndio ambao alikuwa akiutaka sana. Vijana, tubadili mpango wetu kama tulivyokubaliana naye. Aliwakumbusha vijana wake Fili. Tuko tayari mkuu. Yule ambaye alikuwa amemshikia bastola akajibu. Sugaila alipowatazama aliona kabisa kwamba hakukuwa hata na mmoja mwenye taaluma ya mapigano. Kama kuna kitu ambacho Mungu aliwatunukia basi ilikuwa ni hiyo miili mikubwa tu waliokuwa wanaibeba, wanabebesha vyuma vizito na sura zao ngumu. Mmoja kati ya wale aliyekuwa amesimama mlangoni huku akiwa amekunja sura kama anayepewa simulizi aliyopitia mkewe akiwa yuko leba, akiwa amevaa suruali ya jinsi ya rangi nyeusi na kulubanzi nyepesi zilizokuwa zimekamata sana miguu yake. Huku juu akiwa amevaa fulana nyeusi yenye picha kubwa ya chui ambaye alikuwa ameachama kinywa chake kifuani mwake. Kichwani mwake alikuwa amekwangua nywele zake zote kiasi kwamba mishipa ya damu ikawa inajionyesha ilivyokuwa imejichola. Aliyemshikia bastola yeye alikuwa amevaa shati jekundu la mikono mirefu na suruali nyepesi ya michezo sambamba na laba nyekundu nyepesi. Mtu wa tatu alikuwa na rasta kichwani, macho mekundu yaliyoikamilisha sura yake ngumu. Huyu alikuwa amevaa suruali ya jinsi mpauko na fulana ya bluu isiyokuwa na maandishi wala picha. Mko na bastola zote mbili? Akaendelea kuuliza Enoki Fili. Ndio. Hatukuona ulazima wa kutoa zote kwa sababu msichana mwenyewe haonekaniki kama ni msumbufu kihivyo. Yule mwenye rasta alijibu kwa kuwa anatoa bastola nyingine mafichoni. Tutazitumia zote vijana. Mika, hakikisha kwamba unatembea naye sambamba huku ukiwa umemwelekezea silaha mbavuni kwa siri sana. Kamata koti hili hapa, litakusaidia kuweza kuficha bastola yako isionekane na watu. Alianza kutoa maelezo Fili huku akiwa anamrushia koti Mika. Rasi, wewe utakaa nyuma ili kuhakikisha kwamba huyu mwanamke hafanyi hila aina yote ile. Kumbukeni kwamba sijawahi kabisa kufanya kazi ya kitoto. Endapo mtamuona anataka kufanya janja janja tu ya kutaka kunitoroka, basi risasi zenu ziseme naye, sawa? Ni bora afe kuliko kukimbia na pesa zangu. Najua nao uwezo wa kuweza kudhibiti zisitoke katika benki, lakini kwa nini nitumie njia hiyo wakati mtu mwenyewe tuko naye hapa, eh? Wewe utahakikisha macho yako yanalitazama hilo begi wakati wote, maana ndio mpango wetu ulipo. Nataka tutoke naye humu ndani kama hatuna ugomvi ile. Mmesikia vijana? Walitoka mle ndani wakiwa wanatembea kirafiki sana. Sugaila alionywa asioneshe hali yoyote itakayowaaminisha watu kwamba alikuwa ametekwa. Kama akijifanya mjanja basi hawata sita kabisa kumtwanga risasi hata mbele za watu. Unaambiwa ilikuwa tayari yapata saa 5:38 za usiku wakati wanaingia kwenye gari na safari ya kuondoka naye ikiwa imeanza rasmi. Wapi tunakwenda naye kiongozi? Rasi aliuliza. Yeye ndiye ambaye alikuwa ni dereva wa msafara huo. Chini ya daraja la barabara ya hospitali karibu kabisa na bustani ya Jubilee. Kila kitu kitakwenda kumalizika hapo. Sawa mkuu, alijibu Rasi huku gari ikiwa imeingizwa barabarani tayari. Moyo wa Sugaila ulikuwa na amani sana, kwani alijua namna gani atakavyoweza kuifanya kazi yake kwa ubora mkubwa sana. Alitazama mikono yake ambayo muda wote hupenda kuvaa gloves za urembo. Alitabasamu kwa kuona aliendelea kubakia salama bila kuwa na hofu ya kuweza kufahamika. Eneo hilo na alipokuwa akienda hapakuwa mbali. Walipoyapita matatu wakaegesha gari ndani kidogo ya bustani ya eneo hilo, wakateremka na kumwongoza binti hadi chini ya daraja. Kwa muda huo gari hazikuwa nyingi sana, hivyo kulifanya eneo hilo kuwa na utulivu wa kiasi fulani. Walipofika chini ya daraja, Sugaila aliwakumbusha namna watu wanavyojua kuifanya kazi kitaalamu zaidi.
Kwa dakika moja pekee aliweza kumpa pigo la shingo yule mtu ambaye alikuwa yupo karibu naye kiasi cha kumfanya alegee. Haraka alimnyang'anya bastola yake na kuiweka mikononi mwake, wakati huo begi lake likiwa liko mgongoni. Hata wakati wale wengine wakiwa na tamaki, Sugaila alijirusha na kufanya kitu kibaya zaidi. Rasi alishtuka akipigwa ngumi nzito ya uso iliyompeleka chini. Maumivu aliyoyapata yalimfanya atokwe na yowe kali mithili ya mtu aliyekuwa amechanganyikiwa. Sugaila wakati akiwa anatoa adhabu ile kwa Rasi, mguu wake mmoja haukuwa nyuma. Ulitoa adhabu kali zaidi kwa yule ambaye alikuwa hana silaha. Teke kali lililotua barabara shingoni likambilingisha yule jamaa, huku akiwa yuko kimya kabisa. Hata alivyoanguka hakuweza kutoa sauti yoyote na wala hata hakutikisika. Tayari shughuli yake ilikuwa imekwisha pale pale. Rasi na Mika walijikuta wakiwa wanajizoazoa tu kwa akiwa mikono mitupu, bastola zote zikiwa mikononi mwa Safia. Hivi mlidhani kwamba mimi ni mwenda wazimu kama ninyi? Aliwauliza kwa sauti kali huku akiwa anaonyesha bastola. Sitaki kuona mtu akithubutu kunyanyua mguu wake na kuondoka hapa, aliongeza karipio. Kuona vile Enoch Fili alijipapasa haraka akitafuta bastola yake ilipo, lakini akashindwa kuendelea baada ya mdomo wa bastola mmoja kumwelekea yeye. Unadhani natania? Enoch, kumbuka kwamba kesho ni sherehe ya binti yako. Ukinigazibisha zaidi sitajali kitu, alikoroma Safia. Tafadhali Safia, tunaweza kuzungumza? Aliweka ombi mezani ili kuona kama mwanamke huyo ataweza kumwelewa. Alishaona ile ilikuwa ni ngoma nzito na yeye moyo wake mwepesi hauhimili kabisa mdundo. Lakini katikati ya ombi hilo alikuwa ana hila zake tu ameziandaa. Lengo lake ni kwamba kama angeeleweka, kitu ambacho kingefuata ilikuwa ni kifo chake, maana angetafuta namna ya kuweza kumwahi kabla hata hajamwahi yeye. Hawa ndio vijana wako unaowatumia kwa ajili ya kuweza kufanya uhalifu na dhuluma kwa wafanyabiashara kama mimi. Badala ya kujibu akauliza, achana na hilo Safia, tafadhali tuzungumze. Umeona mimi ni hanithi, si ndio? Yaani kunitia kidole vile utakavyo tu ukazani kwamba ungeweza kunifanya unavyotaka, si ndio? Aliposema hivyo alizunguka nyuma ya kijana mmoja akaizungusha shingo kwa nguvu na kuifanya ivunjike. Rasi alienda chini akiwa amepoteza uhai. Huyo alikuwa ni kijana wa pili wa Enoki kupoteza maisha. Bosi, ongea naye vizuri asije kabisa kaniua, nina familia inanitegemea hata. Hakumaliza alichotaka kusema Mika, pigo moja baya sana likashuka na kumnyamazisha mazima. Enoki kuona hivyo aliwahi kuichoma bastola yake, lakini kabla hajafanya lolote Safia alishafika na kupiga huo mkono uliokamata silaha na bastola ile ikahama mikononi mwake. Umekosea sana Enoki, umekosea sana. Hukujua aina ya mtu ambaye unataka kumfanyia umafia. Tafadhali Safia, nisamee mpenzi. Tunaweza kuzungumza tena tukamaliza, ni tamaa tu hizi. Alalama Enoki. Ni kama marehemu mamangu alivyokuwa akiomba msamaha kwa kile ambacho alichokuwa akifanywa na nyinyi. Lakini kwa nini hamkuweza kumhurumia na mkamfanyia ukatili mkubwa kiasi cha kuyapoteza maisha kabisa? Aliwaza Sugaila huku mkono aliokuwa umekamata silaha ukiwa unatemeka kwa ghadhabu, namna jinsi zilivyokuwa zimempanda. Na mengi ya kuzungumza nawe Enoki Fili, hivyo na kuomba bila shuruti uongoze njia hadi garini mwako. Aliomba kwa utaratibu Sugaila, huku mkono wake uliokuwa umekamata bastola ukiwa bado unamtazama Enoki. Hakuwa na uwezo wa kupinga Phil, aligeuka kinyonge sana kisha aliongoza njia. Hakuona kitu ambacho angeweza kukifanya, kwani uwezo ambao mwanamke huyo aliuonesha hapo kwa kuwashughulikia vijana wake wa kazi haukuwa mdogo. Waliingia garini wakaamrishwa aendeshe safari ya kuelekea nyumbani kwake ianze. Alimtazama binti huyo kwa macho makali sana huku midomo ikimcheza. Safia, niko radhi unipe adhabu ya kila aina, lakini familia yangu uiache salama, aliomba Phil. Endesha kwa kasi lakini uwe mwangalifu, na ukifika nyumbani kwako usipige honi, sitaki familia yako ijue kama umefika eneo la nyumbani kwako, Sugaila alisema. Enoki macho yakawa mbele akitekeleza maagizo aliyopewa. Dakika 8 zilitosha kabisa kuwafikisha mbele ya lango la nyumba ya Phil. Muda kwa wakati huo ukiwa umegonga saa 6:48 za usiku, ilikuwa ni ngumu sana kujulikana na hata mlinzi aliyekuwepo ndani, kwani wakiwa wamebakisha umbali wa mita 50 karibia nyumba hiyo, Sugaila aliamrisha taa za gari zizimwe huku akiwa wanatembea kwa mwendo taratibu sana. Sasa gari ilizimwa, kimya cha muda kikachukua nafasi. Enoki Phil asijue nini ambacho kingeweza kufuata. Kilikuwa ni kimya kilichokuwa kipo zaidi ya dakika moja nzima. Enoki, aliita Sugaila akiwa amefanikiwa kukata kile kimya. Enoki aliyekuwa amejituliza mwili huku akili yake ikiwa haijatulia, aliitikia kwa pupa na hofu. Naam. Una nini cha kumwambia binti yako siku ya kesho wakati akisherehekea kuongeza umri? Akauliza Safia akiwa anamtizama bwana huyo kwa makini mkubwa sana, bastola ikiwa mbavuni mwake. Nampenda sana.
Najua kuna mpenda kingine? Enoch alimtazama binti huyo kwa umakini zaidi. Moyoni alijuta na kujilaumu ni kwa nini alijipendekeza kwa mwanamke huyo kule dukani. Ni bora kama angeokota tu vitu vyake na kuondoka asizungumze naye chochote kile. Oh, tamaa mbaya sana. Hakuwa na kingine ambacho kilichokuwa kimemponza zaidi ya tamaa tu dhidi ya mwanamke huyo. Sasa zile tamaa zimemgeuka na kuwa majuto, alisema kinyonge sana Feli. Kwa kuwa hii ni sherehe ya kwanza mimi kuweza kuhudhuria, nilikuwa nataka nimwambie kwamba mimi ni baba bora kwao. Nimekuwa nikihangaika siku zote tu kwa ajili ya kuweza kuwatafutia maisha mazuri. Ulishawahi kufikiria kuambia kwamba wewe ni muuaji? Swali la kushtukiza kutoka kwa Safia likamkata kauli. Safia, mimi sio muuaji, alijitetea Enoch. Wewe ni muuaji Enoch Phil. Hapana Safia. Sijui leo kimetokea nini mimi. Tafadhali sana mpenzi, naomba unisamehe tu, ni shetani tu ambaye alikuwa ameniingia katika akili yangu. Nyamaza Phil. Unataka kuniambia kwamba kwenye maisha yako hukuwahi kuua? Swali hili likamfanya Enoch Phil atafakari kwa kitambo kifupi cha muda. Ni kama jibu alikuwa nalo, lakini hakuzani kabisa kama lilikuwa liko sahihi. Kuhusu kuua kwake sio kitu kigeni, kwa kuwa yeye na jamaa zake hao, hayo ndio alikuwa ni maisha yao. Wanakulazimisha kununua bidhaa zao kwa bei wanayoitaka wao. Ukipinga hawazungumzi na wewe mara mbili. Wanakutumia mashushushu wao wa kufuatilia kwa kina hadi wazijue kabisa nyendo zako kwa kikamilifu. Ndipo hukuua na kusomba kila kitu. Tatizo lililopo, hakujua ni kwa nini binti huyo alikuwa ameuliza swali namna hiyo. Si alikuwa anataka kujitetea, lakini alinyamazishwa. Sauti zako za uongo zinaumiza masikio yangu na kuzidi kunipa hasira, aliongea Safia kisha kayalita. Enoki hakuitika, aligeuza shingo kumtazama Safia, hakujali. Alizungumza. Wewe unafurahia kuwalea watoto wako wakiwa na wazazi wote wawili. Wewe ukiwa kama baba unajiita baba bora na mkeo ambaye ndiye mama yao, sivyo? Swali hili hakulijibu. Alijivika ujasiri na hakuwa na wasiwasi. Alijua kama mbele ya mwanamke hakuna jambo ambalo litakuwa gumu kwake. Mimi tangu utoto wangu siwahi kumjua babangu wala mamangu. Nililelewa na watu wengine kabisa wenye unasaba na familia yangu, ili nije kuyajua maisha ya wazazi wangu mimi. Kwa upande mwingine wa kurasa ya kitabu, maisha ambayo nikiwa kama mtoto wa kike yalimwaga machozi mengi sana hadi yakakauka. Nilia sana Enoch baada ya kujua mamangu alipitia mateso makali sana kwa sababu alikuwa akitafuta ukweli kuhusu kifo cha mume wake. Mamangu alibakwa kwa sababu ya kuomba msaada kutoka kwenye sehemu za mali zake mwenyewe. Si kama alizidai hizo mali, la, aliomba msaada tu ili aweze kwenda nchini Uingereza kwenda kumfuata binti yake aweze kumlea tu mwenyewe kwa mikono yake, hata kama hakuwa na chochote kitu kutokana na mali za mume wake kupolwa baada ya kuuawa. Aisee, pole sana mpenzi kwa madhila ambayo familia yako ilikuwa imeyapitia. Ilikuwaje hata ikawa hivyo? Enoki alikuwa ni mithili ya mwanaume mpunguani sana. Hakujua chochote alichokuwa akiongea eti. Kuhusu ilikuwaje sio kitu Enoki, utajua mbele. Kitu kimoja nataka kukuuliza. Naomba unijibu kwa ufasaha maana hili swali ni la msingi sana, alisema Sugaila huku akiwa anajiweka sawa pale kitini. Uliza tu mpenzi, nitakujibu. Enoki alizidi kujitoa ufahamu. Mimi na mama yangu mzazi, ni nani ambaye alikupa penzi tamu zaidi? Enoki alimtizama Safia mithili atazamaye mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Safia, mbona sikuelewi unazungumza nini? Mbona unaongea mithili ya mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa? Mimi niliwahi kutembea kimapenzi na mamako mzazi? Kwa kumjua au kwa kutomjua? Aliuliza swali mtawali wa Enoki. Sijui Enoki, hivi unajua ni kwa nini Mr. Eddie Zalia amekufa kifo kibaya namna ile alafu wewe ukiwa ndiye unayefuatia kwenye mlolongo huo? Akauliza Sugaila. Enoki alishtuka kiasi kwamba hadi gari ikatikisika. Kitendo cha kutajiwa kifo cha Edia kama wenyewe walivyokuwa wakimuita kilimkumbusha kitu cha hatari sana, nacho ni namna jinsi ambavyo Edia aliuawa. Wewe ndio ulimuua Edia? Aliuliza kwa kitetemeshi, jasho likawa limeanza kumtoka na kulowesha nguo zake. Jina langu ni Sugaila. Mimi ni binti wake na Abunifa Harobu Bisungaifa. Enoch Fili nusura avunje kio akimbie, lakini kila akifikiria ule mguso wa mdomo wa bastola kwenye mbavu zake alijua fika asingefika mbali. Hofu ilimfunika mithili ya shuka zito wakati wa joto kali. Kila alivyokuwa anafikiria namna Eddie Zalia alivyokuwa ameuawa, naye aliona uchungu wa kifo kabla hata hajaguswa. Sawa. Sasa kifo chake msikilizaji tutakijua kwa uzuri kabisa jinsi kilivyotokea ndani ya sehemu ya 6 ya simulizi hii tamu itwayo Jina Langu ni Sugaila. Ameshakwambia kutajia jina halisi, basi wewe kinachobaki ni kifo tu, hakuna msamaha hapo.
Angemjua kwa jina la Safia pengine angepona, lakini tatizo ni pale alipoendelea kuulizwa maswali na mwisho wa siku akaambiwa kwamba mimi jina langu ni Sugaila. Enoch Phili atakufa vipi? Sehemu ya 6 msikilizaji itakuwa na majibu, na kama unatumia Android basi ingia pale SMX hapo pale, hiyo ni Android application inapatikana pale Play Store. Utaipata kuanzia sehemu inayofuata ya 6, ya 7, ya 8 mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza, na tutakuwa na msimu wa pili kutoka mwisho wa simulizi yetu. Na kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia nambari ya ofisi 0677 062 012 ujipatie simulizi hii tamu mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Cha kufanya tukutane katika sehemu ijayo kujua nini kiliendelea ndani ya Jina Langu ni Sugaila. Tunaendelea msikilizaji, na hii ikiwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Jina Langu ni Sugaila. Tulipokuwa tumeishia msikilizaji ni pale ambapo mtaalamu Eric Enoch Phili alikuwa ameshaingia ndani ya kinywa cha mamba. Alikuwa yuko ndani ya 18 ya bibie Sugaila mwenyewe. Mwishoni kabisa aliamua kumuuliza, mimi na mamangu mzazi nani ambaye alikuwa amekupa penzi tamu zaidi? Enoch alimtizama Safia mithili atazamaye mtu aliyekuwa amechanganyikiwa. Safia, mbona sikuelewi unazungumza nini hapa? Mbona unaongea mithili ya mtu aliyechanganyikiwa? Mimi niliwahi kutembea kimapenzi na mamako mzazi? Kwa kumjua au kutokumjua? Akauliza swali Enoch. Sijui Enoch. Hivi unajua ni kwa nini Mr. Edizalia amekufa kifo kibaya namna ile, alafu wewe ukiwa ndiye ambaye unafuatia kwenye mlolongo huu? Akauliza Sugaila. Enoch alishtuka kiasi kwamba hadi gari likatikisika. Kitendo cha kutajiwa kifo cha Edia kama wenyewe alivyokuwa anamuita kilimkumbusha kitu cha hatari sana, nacho ilikuwa namna jinsi ambavyo Edia alikuwa ameuawa. Wewe ndiye ambaye uliyemuua Edia? Aliuliza kwa kitetemeshi. Jasho lilikuwa limeshaanza kumtoka na kuloanisha nguo zake. Jina langu ni Sugaila. Mimi ni binti wa mke wa Abufania Harobu Bisungaifa. Enoch Phili nusura avunje kioo akimbia, lakini kila alipokuwa anafikiria ule mguso wa mdomo wa bastola kwenye mbavu zake alijua fika asingefika mbali. Hofu ilimfunika mithili ya shuka zito wakati wa joto kali. Kila akifikiria namna Edizalia alivyokuwa ameuawa, naye aliuona uchungu wa kifo kabla hata hajaguswa. Kilichoendelea msikilizaji, kaa kwa kutulia, nitakujuza kwa uzuri kabisa ndani ya sehemu hii hapa ya 6. Ahmed Jiliwa ndo mtaalamu aliyekuwa ameshika kalamu na kuandika kila ninachokusimulia ndani ya simulizi hii. Kama kuna kinachoongezeka, ninachoongeza basi ni vichache sana. Labda tu ukisikia nimesema shenzi kabisa, ujue kabisa hapo nilikuwa nachombeza tu, lakini ukweli ni kwamba mambo mengi ambayo nakuwa naongea hapa kusimulia kisa hiki ni mtaalamu Ahmed Jiliwa kaandika. Director weni ndo mimi hapa kutoka Simulizi Mix, ambao ndo andaaji wa simulizi hii tamu na nyingine nyingi tu zinazopatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix na Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Bila kusahau pia ndani ya SMix app, kama unatumia Android na kuwa na application hiyo pale Play Store, basi unakuwa unaendelea kuenjoy simulizi nyingi na nzuri. Na pia application ya Simulizi Mix pia kwa upande wa Android, lakini iPhone tunawahudumia kupitia WhatsApp 0677 062 012. Tukutane huko ili kuweza kupata simulizi zetu mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Endelea na mimi kujua nini kiliendelea. Midomo ilimtetemeka sana hata alikosa jinsi ya kuweza kuzungumza. Alitamani kumdhibiti binti huyo kama alivyokuwa amemdhibiti kitandani wakati wakifanya mapenzi, lakini alipokumbuka vijana wake alivyokuwa amepigwa kama mtu anayemlainisha pweza ili aweze kumpika supu, moyo wake ulikufa ganzi. Sasa Safia, kwa nini umefanya mauaji ya kutisha namna ile? Akauliza kwa mtetemo na hofu Enoki. Hivi sikutegemea kukutana na mwanaume fala kama wewe Enoki. Nimegundua unachojua wewe ni kumvua mwanamke tu chupi na kumkatia viuno, lakini akili za kiutu uzima huna kabisa. Yaani unaniuliza kuhusu aina ya kifo nilichomchagulia rafiki yako ili hali wewe hujui utakufa kwa kifo gani? Halafu hili sio jambo ambalo nilokuuliza. Nimekuuliza hivi, mimi na mamangu nani ambaye amekukosha kwa penzi lake? Nilitegemea jibu Enoch na si mlolongo tu wa maswali ya kipuuzi hapa. Mwanamke anayemzungumzia Safia Enoch alikiri kabisa kwamba alimjua na hata shutuma anazoshutumiwa ni kweli kabisa alizifanya, lakini hakuwa na hakika kama binti huyu alikuwa ni mtoto kweli wa Bisu Ngaifa, yule mwanamke aliyekuwa amelengeshwa na rafiki zake kwamba ni kahaba mwenye shida. Shida ya kahaba huyo ilielezwa kwamba alikuwa anahitaji shilingi milioni 50 afanye kama nauli ya kwenda nchini Uingereza, lakini jamaa zake wakampamba na kumwambia kwamba wao wamemla kwa makubaliano kwamba hiyo hela ni ndogo sana na watampatia, lakini walipokuwa wamemfurugusa vya kutosha Walimpa shilingi 10,000 tu ya kwenda kufulia chupi. Naye alifanya hivyo tena kwa makusudi kabisa bila kujali shida za mwanamke huyo. Hakujua kama alikuwa akifanya kosa la pili katika maisha yake na makosa hayo ni nini malipo yake. Hata hivyo ilikuwa ni zamani sana. Anakumbuka hakuwahi kabisa kumwona mwanamke akiwa mjamzito wala historia yake kwamba aliwahi kuwa na mtoto. Yeye alijua zile zilikuwa ni mbinu tu za mwanamke yule kupata pesa nyingi kwa wakati mmoja. Alimuona kama kahaba tapeli na ndio maana wao pia walimfanyia tapeli. Hii kwake ilikuwa ni ngumu kuamini. Ina maana kwamba wakati ule alipokuwa amekuja kwangu na kusema kwamba alikuwa akihitaji msaada wa kusafirishwa aelekee nchini Uingereza kwa ajili ya kwenda kumchukua mtoto wake alikuwa amemwacha kwenye mikono ya kituo cha kulelea watoto, alikuwa anamaanisha? Aliwaza hivyo Enoch, lakini sikumwamini hata kidogo. Sikuwa na muda wa kuweza kumtafakari Enoch. Sauti ya Sugaila ilimpeperushia mawazo yake. Akijitengeneza kitini, binti akaendelea. Unaweza kutembea na binti yako kwa kumzaa? Haraka Enoch akatikisa kichwa kukataa. Lakini unaweza kufanya mapenzi na mama na mtoto wake kwa kumzaa? Hapa Enoch alikosa jibu kabisa, akabakia kimya, macho akiyatumbua. Sugaila alishusha pumzi nzito kisha akasema, ni mara 10 ungemuua mama yangu bila hata kumtesa Enoch. Mamangu amekufa kifo cha maumivu sana. Na kila nikikumbuka namna jinsi ambavyo nilivyokuwa nadisiwa juu ya unyama wenu kwa mamangu, kisa tu alitaka msaada wa mali zake mwenyewe. Roho ya kuwa inatangulia kabla ya zote. Enoch, unakumbuka mamangu alizungumza nini mbele yako wakati uliposhindwa kumsaidia baada ya kumgalagaza kitandani kwa penzi alilokuwa amekupa? Achana na siku ambayo aliamua kumchanganyia kwa pamoja hata akachagua kufa. Ngoja kwanza Safia. Unaposema mama yako alinitaka msaada wa mali zake mwenyewe unamaanisha nini? Namaanisha babangu Abu Hanifa Harobu. Achana na hilo kwa sababu nikisema kwamba nitoe hukumu ya kila mlichokuwa mmekifanya kwangu, nitaoka kifo kibaya zaidi. Wewe na washirika wenzako. Jibu swali langu tu tuendelee. Sikumbuki Safi. Niite kwa jina langu sasa, nimejambulisha kwako. Kama umelisahau na kukumbusha, jina langu ni Sugaila. Alisema Sugaila kwa kuikata kauli ya Fili. Okay Sugaila, sikumbuki ni muda mrefu sana, lakini mnamkumbuka marehemu babangu Abu Hanifa Harob? Ndio, huyo namkumbuka, alijibu kwa mashaka Enoki. Mama yangu, yani mke wa Abu Hanifa Harobu, pia mnamkumbuka? Enoki alisita kidogo, lakini hakuona umuhimu wa kuweza kudanganya ili hali alikuwa anamfahamu. Naye pia anamkumbuka pia, alijibu. Ni nini ambacho ulimfanyia alipokuwa amekufuata akikutaka msaada wa kiasi cha pesa au hata kuweza kumsafirisha tu kwenda nchini Uingereza kwa lengo la kumfuata mwanae aliyekuwa yupo kwenye kituo maalum cha kulelea watoto? Swali hili likamfanya Enoch kukaa kimya. Ni swali ambalo lilikuwa limejirudia na sasa alikuwa anauliza kwa msisitizo. Sugaila akamkazia macho. Ulishiriki naye ngono badala ya kumpa msaada aliyokuwa anautaka, si ndio? Lakini kumbuka kipindi hicho mumewe alikuwa ameshakufa. Sitaki kuzungumzia hilo kwamba alikuwa ameshakufa au mlikuwa mmemuua kwa tamaa za mali kama ulivyokuwa unataka kunifanyia leo. Enoki alitoa macho. Kumbukumbu waga hazifutiki kabisa kwenye ubongo wa mtenda. Kuna baadhi ya viashiria ukigusiwa tu basi huweza kurejesha kumbukumbu zote kichwani mwako. Ile hofu iliyokuwa imemtanda hapo mwanzo iliongezeka maradufu. Hasa kama ulishiriki ngono na mamangu na unakumbuka, kwa ulichokisema sasa hivi ni wazi kabisa kwamba unakumbuka. Unashindwa sasa kuweza kunijibu swali langu. Enoki, wewe na wenzako mlidhamiria kabisa kuangamiza kabisa familia yangu, na laiti kama mimi ningelikuwepo miongoni mwao basi mngeniua pia. Hamkuwa na utu. Mlisababisha mamangu kifo huku mkiamini kabisa kwamba kama mwanamke yule angelikuwa na mtoto, mtoto yule angekwenda kuishi bila wazazi. Alijipa utulivu kidogo akitafakari jambo kichwani mwake, Sugaila akionekanika kwamba ni mwenye hasira zaidi. Na kuwa Enoch, lakini kabla sijakuwa lazima tu ujue kwamba nakudai. Lakini malipo ya deni hilo ni ile hundi ya milioni 55. Hivyo kilichobaki kwako ni kunipatia tu mali zangu. Mimi nilishamaliza biashara Sugaila. Hizi nyingine zilizobaki hapa zilikuwa ni tamaa tu. Unatakaje nikurudishie mali zako? Acha nizifikishe kwa wapendwa wangu tu kabla haujaniua ili tu ibakie kama kumbukumbu kwao. Acha kujifanya hamnazo bwana. Na unatakiwa kujua mimi sio fala. Na kukumbusha tena, sikia. Malipo ya biashara tuliyoifanya nimegeuza na kuyapeleka kwenye deni, na sasa hivi mimi na wewe ni kama vile hatujafanya biashara yote ile. Kwa kuwa hatudaiani, ni vyema kabisa ukarudisha mali zangu. Unanidai nini Sugaila? Au na wewe ni tapeli kama matapeli wengine? Mpuzi sana Enoki. Ulishakubali kwamba ulitembea na mama yangu na hukumpa kiasi cha pesa alichokuwa amekitaka kama makubaliano ya wewe kumvua chupi yake?
Kumbuka yale ilikuwa ni malipo ya ukahaba wake kama mlivyokuwa mmeshikilia tu wewe na wenzako. Ulimlaghai kufanya ngono ndipo umpe kiasi cha pesa alichokuwa amekihitaji, na kwa makusudi na jeuri hukumpa pesa. Enoki, ile pesa ndio hii hapa ambayo ulioniandikia hundi leo. Tafadhali hebu nipatie mali zangu. Sugaila alimaanisha, maana alikuwa ameongeza mkandamizo wa kasibu ya bastola yake mbavuni mwa Enoki. Enoki hakuzungumza kitu, alivuta mkoba wake wenye zile mali na kumpatia mwanamke huyo. Na kuwa leo Enoki, unasemaje? Akauliza huku akiwa na tabasamu kwa kejeli. Alimuona kama chui ndani ya mtego wa chuma. Ujanja wote mfukoni. Tafadhali usiniue. Sugaila, nitakulipa kiasi chochote kile cha pesa ambacho utakihitaji. Kumbuka kwamba nina familia na inayonitegemea mimi kwa kiasi kikubwa sana, akalalama Enoki Fili. Hata kama utanikabidhi utajiri wako wote, lakini kamwe hauwezi kabisa kunirejeshea uhai wa mpendwa wangu, wa wapendwa wangu. Sijaona utetezi utakaoweza kufaa kuweza kuacha hai. Alisema hayo Sugaila huku akiongeza maradufu mkandamizo wa kasi ya bastola lake kwenye mbavu za mwanaume hadi akawa anapiga kelele za maumivu. Hakumjali, kaendelea kuzungumza. Kesho jioni ama usiku ni sherehe ya binti yako. Ulipanga kuifanya kuwa sherehe ya kihistoria sana, nadhani ni hivyo. Zawadi kubwa ambayo nitakayoitoa kwa familia yako hapo kesho kabla ya sherehe ni mwili wako kuonekanika hapa garini ukiwa hauna uhai. Achana kile ambacho nilichokiweka kwa siri kwenye mfuko wa mavazi atakayovaa siku ya kesho kwa sherehe. Ile si zawadi bali ni utambulisho wangu mimi. Nataka kila mtu ajue kwamba aliyekuwa wewe ndiye aliyemuua Edia. Nataka wenzako wajue kwamba ni mimi mtoto wa kahaba. Sikia. Nataka uniambie jambo ambalo linaweza kuwafariji wapendwa wako hapo kesho. Enoki aliposikia hivyo akajua anaweza kupoteza maisha kweli. Sasa anakufaje kikondoo namna hiyo? Yaani mwanaume lazima jitetee. Alichokifanya ni kuamua liwalo na liwe tu, hata kama risasi itakapoponyoka tu na kumchapa kwenye mbavu zake, potelea mbali, lakini lazima kama mwanaume aoneshe dhamira ya kujitetea. Alimkamata mkono Sugaila ule wenye silaha akauvuta kwa nguvu mbele, kisha akampiga kisugudi cha kifua. Sugaila alipatwa na maumivu makali sana, hata akatokwa na sauti kali ya mgono. Enoki kuona hivyo akajigeuza kwa lengo la kumshughulikia vizuri. Hakujua kuwa binti huyo alikuwa na kasi kiasi gani. Aligeuka bila tahadhari, hivyo akawa amezianika mbavu zake. Sugaila alimtuliza Enoki kwa kumtandika ngumi tatu za haraka haraka tu za bavuni. Enoki alirejea kitini kwake huku akihisi kichomi kikali sana kikiwa kinamtambaa mwilini mwake, huku pumzi zikitaka kumsaliti na kifua kikimbana kweli kweli. Alijikuta akikohoa kikohozi kikavu kikali sana. Enoki hakuwa na ujanja, alikuwa anahangaika na zoezi la kutafuta pumzi zake tu, haamini kabisa kama ndo basi tena. Sugaila aliweka ile bastola pembeni kisha akachukua begi lake na kulifungua. Ndani alitoka na chupa moja ya pombe, alifungua kisha alipiga funda kadhaa hadi chupa ile ilipofika nusu. Alitoa kichupa kingine kidogo akakifungua na kumimina, kikimiminika chote kilichomo ndani ya ile chupa. Alafu akatikisa ile pombe kwa kiasi fulani hivi, akawa anamtazama tu yule jinsi alivyokuwa anapoteza nguvu kwa namna asiyokuwa ametarajia kabisa. Kama tulifanikiwa kushiriki kitanda basi na iwe hivyo, kwa pamoja tushiriki kuinywa hii hapa pombe. Nimesha kunywa kiasi changu hadi chupa hii imefikia nusu, na wewe huna budi kunywa iliyosalia, alisema Sugaila huku akiwa anamkabidhi Enoki ile chupa. Endapo kama unajichanganya na kufanya hila yoyote ile kama ulivyokuwa umesubutu mwanzo kunibugudhi, nitaitumia bastola hii hapa kuvunja kiungo cha mwili wako kimoja baada ya kingine, aliongeza Sugaila. Mikono ilikuwa ikimtetemeka Enoki kiasi ungeweza kudhani kwamba ile chupa isingeweza kabisa kudumu kwa zaidi ya dakika 5 mkononi mwake. Umeweka sumu Suga. Alikumbwa na kitetemeshi cha hatari kinywani mwake Enoki Fili. Nimekupa unywe Enoki, na sikuniuliza maswali mengi kiasi hicho. Kunywa kabla sijakuvunja miguu na hii bastola yako mwenyewe, alifoka Sugaila. Sinywi, nifanye chochote kile vile unavyoweza tu, na ukinilazimisha haki ya Mungu naimwaga, alivimba Enoki. Ukisubutu kumwaga utakuwa umeruhusu nikuue kama nilivyokuwa nimemuua rafiki yako Mzurwa. Hii ni adhabu nyepesi sana kwako, alisema Sugaila huku akiwa anaruhusu risasi itoke na kulivunja vibaya sana goti la bwana yule. Alifanya vile huku akiwa ameikamatisha vyema kabisa na mkono wake ile chupa ya pombe mkononi mwa Fili ili isiweze kumwagika. Kelele mbaya zilimtoka Fili, macho yalimtoka sambamba na ute mzito. Isingelikuwa rahisi kuweza kuyamili maumivu ya kuvunjwa goti kwa risasi.
Kunywa ili nisikuache ukiwa kiwete kabisa, alisisitiza Sugaila. Enoch Phili akaanza kulia kutokana na kujua kwamba akithubutu kunywa ile pombe basi pale ndipo historia yake ingeweza kuzimika mithili ya mshumaa wa mwisho usiku wa manane kwenye kaburi jipya. Kiza kizito cha kutisha kingeweza kuivamia nafsi yake na kuiathiri familia yake kwa kiwango kikubwa kabisa. Lakini hakuwa na pa kutokea, maana kila alipokuwa anajaribu kumtazama mwanamke huyo usoni, alimuona akiwa amevaa sura nyingine kabisa, sura ya kinyama iliyokuwa imebeba ukatili wa kutisha na si ile sura laini ya kulalamika wakati akiwa anamkaza kule hotelini kwake. Ama kweli siku ya mwizi 40. Mdomo ulimwanguka kwa haya. Nikupe nini Sugaila ili uweze kuniacha huru? Alilia na kusaga meno Enoch Phili. Sugaila hakuwa na uamuzi mwingine kwenye mipango yake zaidi tu ya kuhakikisha kwamba inatimia kwa weledi aliyokusudia. Alimwambia, nipe roho yako Fili ili ikawe furaha kwa wale ambao uliowadhulumu uhai. Naamini kabisa watakufanyia mapokezi mazuri sana huko utakapowakuta. Kunywa tafadhali. Sinywi. Hakupata hata nafasi ya kuleta kiburi zaidi. Ile chupa ilishuka kama mwanzo na kisha kipigo kikali cha muda mfupi kikamshukia. Alipoachwa alikuwa hoi hajiwezi. Kwa kutumia mkono wake aliokuwa ameshikishwa na mkono wa Sugaila, ile chupa ikaelekezwa kinywani mwake. Kipigo cha kushambulia mbavu zake kilimpa udhaifu mkubwa kiasi kwamba hakuweza kufumba mdomo wake. Kinywaji kile alikunywa chote kama mtoto aliyekuwa amenyweshwa juisi ya embe. Aliachwa kihema hovyo huku hofu ikiwa imemkithiri. Unazo dakika 5 za kuzungumza na mimi. Niko tayari kabisa kusikiliza kama uko na maneno ya mwisho kwa familia yako, alisema Sugaila akimtazama Enoki machoni. Enoki hakuweza kuzungumza, ile hofu ya kifo ilikuwa ikianza kumletea maumivu ya hisia kabla ya athari za kile kinywaji alichokuwa amekunywa kijaanza. Alikuwa akilia kwa uchungu mkubwa sana bila kukumbuka majuto ya kile ambacho alichowahi kukitenda. Nadhani huna cha kuniambia, na kama huna cha kuniambia maana yake ni kwamba umeridhika kufa bila kuachia wapendwa wako neno la mwisho. Aliacha kauli yake hewani. Alitoa magazine kwenye ile bastola kisha akafungua mlango wa gari akatoka akiwa ameiacha ile bastola ikiwa haina uwezo wa kufanya kazi. Alitupa ile magazine nje ya gari huku akiwa anamchungulia mwanaume huyo kupitia kioo cha mbele ya gari hiyo. Hazikufika hata dakika 5 kama ambavyo Sugaila alikuwa amesema, nadhani zilikuwa ni 4 tu. Enoki alitapika damu nyingi sana. Damu zilizochanganyikana na baadhi ya vitu vyake vya ndani ililuka na kuchafua kile kioo kwa mbele. Maumivu ambayo Fili alikutana nayo hakuwahi kabisa kuyahisi katika uhai wake. Ilikuwa ni maumivu mapya kabisa. Kitendo hicho cha kutapika damu kilichukua muda mfupi sana. Hazikuzidi dakika 3 hadi ambapo Enoki aliweza kuaga dunia. Ilikuwa ni furaha yake kuweza kuhakikisha kwamba anawamaliza wale wote waliohusika na mateso ya mama yake mzazi kwa maumivu makali mno. Umeona bana. Basi unaambiwa kulisha pambazuka tayari ni muda ambao mlinzi anayelinda nyumba ya bwana Enoki Phili alikuwa akimwaga mke wa bosi wake aweze kuondoka. Alichukua basikeli yake akafungua mlango mdogo wa gate na kutoka nje. Alipoona gari ya bosi wake, na haikuwa tu gari ya bosi wake bali ilikuwa ni gari ambayo bosi wake alikuwa anaitumia kutokea siku iliyopita. Alipotazama kwenye kioo cha mbele, kitu alichokiona kilimchanganya sana. Hakuamini kirahisi na pengine alizani kwamba ni rangi mpya ambayo bosi huyo alikuwa ameamua kuiweka, lakini rangi nyekundu kwenye kioo cha mbele ambacho ndicho humsaidia dereva kuweza kuongoza gari, inakuwaje hiyo? Kuna pako rangi nyekundu? Hata hivyo haikupakwa katika mpangilio mzuri, ni kama vile imemwagwa tu. Akajaribu kwenda kwenye mlango na kugonga kioo, hasa kile cha upande wa dereva. Aligonga kwa zaidi ya mara moja, lakini hakuwa na majibu yote yale. Alipatwa na wasiwasi, hivyo aliamua kurudi ndani na kumuita bosi wake wa kike. Walipotoka, mke wa Enoki Phili alichanganyikiwa baada ya kutazama kwa umakini kwenye kioo cha mbele cha ile gari. Haraka sana akapiga hiyo akisema kwamba ile pale kwenye kioo ilikuwa ni damu. Kitendo kile cha kusema kwamba ni damu, haraka sana mlinzi yule aliamua kupiga simu polisi. Zuio la kwamba wasikaribie hiyo gari likatolewa, huku askari polisi wakiahidi kufika eneo hilo la tukio mara moja. Kama isingelikuwa mlinzi kumzuia mke wa Enoki Phili kukaa mbali na ile gari, mke wa Enoki Jacqueline angeshachukua jukumu la kuvunja kioo au kufungua mlango ili kuona ndani kuna nini. Punde gari la polisi likawa limefika, ikiwa ni maafisa wa polisi wapatao 4. Uchunguzi wa awali na wa kina ukaanza. Kwanza waliona kasha la kubebea risasi likiwa liko nje ya gari, Wakaliokota na kulihifadhi mahali huku wakiwa makini kuhakikisha kwamba hakuna ushahidi wanaoweza kuupoteza. Walijaribu kuweza kufungua mlango lakini haikuwezekana. Milango yake ilikuwa imelokiwa, hivyo iliwabidi polisi kutumia mbinu wanavyoweza hadi wakaweza kufanikisha. Kitu walichokiona kilikuwa ni tiketi tosha kabisa ya kumruhusu Jacqueline kuangua kilio kikali sana. Baada ya muda mfupi akawa amepoteza fahamu. Mbali na kumtafutia huduma ya kwanza Jacqueline, lakini pia walifanikisha kupata baadhi ya vitu ambavyo vingeweza kuwasaidia kwenye upelelezi wao. Kitu kingine walichokipata mbali na bastola ambayo kasha lake la risasi lilikuwa limetupwa nje, pia walikuwa wamepata chupa moja ya pombe na chupa ndogo sana ya dawa ambayo walihisi ndio ilikuwa imetumika kumuondosha mtu huyo. Uchunguzi ulipokamilika, waliruhusu ule mwili upelekwe hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa kitaalamu. Hali ilitisha zaidi. Turudi Arusha, Tanzania. Majira ya saa 4 asubuhi kwenye jengo moja la kifahari jijini Arusha, kikao kilikuwa kimekaliwa na watu wapatao 6, miongoni mwao akiwa ni Joakim Singano. Kilikuwa ni kikao cha kibiashara kwa namna jinsi kilivyokuwa kinaonekanika. Kuliwapo na watu wawili wenye asili ya bara la Ulaya na wengine wote waliosalia walikuwa ni wazawa. Mijadala mingi ya kibiashara ilizungumzwa huku hoja mbalimbali zikiwa zinatolewa, lakini katikati ya kikao simu ya Joakim ilikuwa ikiwaka mwanga kwenye kioo chake. Ilikuwa ikiita lakini haikuwa ikitoa sauti yoyote ile ya mwito. Haikumshughulisha, aliendelea na kikao chake hadi pale kilipotamatika na wale watu kuondoka eneo lile. Aliingia ndani ya gari yake, akituliza kimya huku akitafakari yale ambayo walikuwa wametoka kuyajadili. Nafsi yake ilikuwa na furaha sana kwa kuwa alikuwa akienda kuongeza fursa nyingine za kibiashara kimataifa. Wale jamaa walikuwa wanataka kuwekeza pesa nyingi kwao ili waweze kununua mzigo mkubwa wa madini aina mbalimbali, hasa yale yenye thamani na uhitaji mkubwa kwa nchi za Ulaya. Kwa nini walitafutwa wao? Sababu kubwa ni kwamba wao walikuwa wakifanya biashara kijanja. Hawakuwa wakilipa ushuru, hivyo kuzifanya biashara zao kuwa rahisi kupatikana. Alijiona fahari Joakim. Akiwa bado yupo kwenye tafakuri yake, ile simu ikaita tena ikitoa mtetemeko mdogo wa muda mfupi. Alivyotazama kiooni, mpigaji alikuwa ni yule yule aliyekuwa akipiga wakati akiwa kikaoni. Alikunja ndita surani mwake huku akimsimanga mpigaji. Huyu naye bwana, si asubiri nimpigie. Watu tunaweza kuongeza utajiri, ana kazi tu ya kunisumbua sumbua. Yeye anafikiri kwamba vipesa alivyo navyo vinatosha kabisa kumpa heshima kubwa hapa mjini. Atulie ni watengenezee fursa wazidi kupiga pesa. Hata hivyo aliipokea. Juma, vipi? Nilikuwa nipo kwenye kikao kizito asubuhi hapa, kuna jambo lolote lile lenye umuhimu sana? Aliuliza huku bado sura yake ikiwa imekunjamana. Kaka mkubwa, ningekuwa sina jambo lenye umuhimu nisingelikuwa nakupigia hivi kama mke usiyempenda anayelazimisha tendo la ndoa. Lipo jambo, Juma alizungumza kwa sauti iliyokuwa imekosa utulivu. Jambo gani tena? Weka bayana, akasema Joakim. Enoch Fili amefuata baada ya Edia. Una mashini Juma? Joakim akadakia kwa hamaki, kauli hiyo ilionekana kumshtua mno. Nimempigia simu mkewe muda mfupi uliopita, nilikuwa naongea naye tu kuhusiana na sherehe ya kumbukiza kuzaliwa binti yake. Lengo ni kutaka kumwambia kwamba kuna zawadi ambayo binti yangu ameinunua kwa ajili ya mwenzake, na kama ningepata nafasi kwa siku za usoni basi ningeweza kumpelekea. Lakini simu ilipokelewa kwa kilio kizito sana, na alikuwa akilalamika kwamba mumewe ameuawa siku mbaya mno, siku ambayo binti yake alikuwa anataka kumuona shereheni. Nilipomdadisi baada ya kumtaka utulivu, ndipo aliweza kunieleza kwa kina yaliyokuwa yamejili. Enoch alimwaga mkewe saa 1 kama nusu usiku hivi. Aliahidi kwamba angerejea kama kungetokea utofauti angeweza kumtaarifu simuni, lakini hadi kulipopambazuka hakuwa amerejea nyumbani na simu hakumpigia. Asubuhi ndipo alipokuwa ameweza kukuta mwili wake ukiwapo garini nje ya geti la nyumba yao. Mwili huo ulikuwa umetapakaa damu. Ameuawa kama alivyokuwa ameuawa Elia? Joakim alihoji, mwili wake ulishaanza kuingiwa na baridi. Hapana, kwa namna jinsi nilivyokuwa nimeelezwa ameuawa kwa sumu. Garini kulikutwa kuwa na bastola iliyokuwa imetolewa magazini, chupa ya pombe kali na chupa ndogo ambayo ilikuwa inakiminika na kuaminika kwamba ilikuwa ni sumu hatari sana, akaeleza Juma. Kama alikuwa anaona kila kitu kilikuwa kinafanyika kwa makusudi ya mpango usio wa usu ama kwa bahati mbaya, sasa alifunga breki kali sana na kuyarudisha mawazo yake katika uelekeo mwingine kabisa. Alikuwa yupo ndani ya gari akitafakari hili na lile kwa namna ya kipekee kabisa. Kila kitu alikiona wazi wazi sasa.
Kifo alichouawa Edizalia kilikuwa kikimjia kwenye akili yake mithili ya anayetazama sinema. Hakuwapo wakati rafiki yake huyo akiwa anauawa, lakini kwa alivyosimuliwa ni kama vile alikuwa anashuhudia kila kitu kilivyoendelea. Enoch Phili ameuawa kwa sumu. Ni nani ambaye amemuua sasa? Ina maana kwamba hii ni nyororo na inavyoonekanika kwamba inatuzungukia marafiki. Kuna kitu kinaendelea hapa, na kama nisipofungua macho hii ngoma italala upande wangu na nitakuwa tayari kabisa nimeshachelewa. Aliwaza Joakim Singano. Bado alikuwa hajaondoka, aliendelea kuwa hapo hapo akipokea simu. Hakuwaza kumlinda yeyote yule wakati huo, zaidi tu alikuwa anawaza kujilinda mwenyewe. Kuna kitu ambacho alikikumbuka. Kitu hicho kilitoka kinywani kwa rafiki yake aliyempigia simu hivyo punde. Rafiki huyo aliwahi kumwambia kwamba lazima jitafakari ama watafakari nini ambacho kilichoweza kusababisha kifo cha rafiki yao Edizalia na Enoch Phili kabla hawajashtuka kukiwa tayari kumepambazuka. Muda ulikuwa ni huo. Hakukuwa na muda mwingine tena. Ingawa alikuwa hajui sababu ya watu hao kuuawa ni nini, lakini aliona ni vyema kabisa kujiwekea tahadhari mapema kabla hatari haijamkabili. Alinyoa simu Joakim baada ya kuzipiga namba alizozifahamu. Simu aliyoipiga haikuchukua muda, ikawa imeweza kuita na kupokelewa kwa haraka mno. Kijana, aliita Joakim upande wa pili ukaitika kwa utulivu sana. Tajiri, choma mafuta, choma maskani kwangu. Kasino, alisaili mtu aliyekuwa anafahamika kwa jina la kijana. Ndio sehemu pekee yenye utulivu wa mimi na wewe kuzungumza, alisema Joakim. Sawa, nitafika hapo ndani ya muda mfupi sana. Kisha kusema hivyo, mazungumzo hayo yakafika ukingoni. Alichokifanya ni kugeuza gari na kuelekea mahala ambapo alitaka mwenzake amkute. Ni miaka 25 imekatika tangu dunia kubadili rangi yake. Sasa nimekuwa kama mwenda wazimu nisiyejua uelekeo sahihi wa maisha yangu. Nimekuwa kama sehemu ya wazi ya dunia isiyokuwa na makazi ya watu wala kiumbe hai cha aina yoyote ile. Nimekuwa kama ardhi ya barafu kali sana ambayo kama kuna kiumbe mwenye kuweza kuishi ni dubu pekee. Najiona sina thamani. Harobu, nataka leo niweke wazi kabisa kwamba hili jambo litachukua muda gani kuweza kukamilika. Kuna mawili tu ambayo yatakuwa ni uthibitisho wa kikao hiki Harobu. Kuzipata haki zangu au kutoa sehemu za mali zako zilizosalia kuwa ni fidia kwa kile ambacho kilichopotezwa na kijana wako, vinginevyo utanizika mbele ya baraza yako na utanizika nikiwa hai. Nimechoka kila siku kukufuata tu na kudai haki yangu bwana. Hebu fikiria, ni miaka 20 na ushei sasa hivi bado na kudai tu. Yaani nimekuwa kama namdai babangu mzazi vile. Sitakuwa na muda zaidi kama nilivyokuwa nimekupa huko nyuma. Kama nitakuwa nao haizidi miezi miwili. Fanya unilipe, hii ni haki yangu bwana. Huyu alikuwa ni mzee mwenye nywele nyingi nyeusi ti. Kwa namna zilivyokuwa zikipepea zilikuwa ni kama nyota za mkiani mwa farasi au magoya ya simba dume shingoni. Msikilizaji, huu ni upande mwingine wa simulizi. Hazikuwa zimeshikana wala kuonesha ushirikiano kwenye ukuaji wake. Zilikuwa zimeachiana nafasi, lakini eneo la katikati ya kichwa chake ikiwa wazi na iliyokuwa inang'aa sana. Haikuwa na hata shina moja la unywele. Ukipatizama sawasawa, ungeweza kusema kwamba mzee huyu aliwahi kupata ajali ya kuunguzwa na moto eneo lake hilo la kichwa. Alivaa suti huyo mzee, ilikuwa ni suti ya rangi ya kijivu, lakini juu ya koti lake la suti alikuwa amevaa koti zito lenye rangi nyeusi maalum kwa kupambana na baridi la Arusha. Alivaa miwani ya macho ambayo aliifunga kwa kamba maalum iliyokuwa inavutika, ambayo ilikuwa imeshikiza miwani yake machoni. Kamba hii ilipenya kati kati ya nywele zake nyepesi kichwani kiasi cha kufanya miwani ile kukaa barabara machoni mwake. Miguuni alikuwa amevaa kiatu kizito cha ngozi mithili ya cowboy, ikiwa ni chenye rangi ya udongo. Mzee huyo hakuingia hapo muda mrefu na wala hakusubiri kukaribishwa mwenyeji wake huyo. Alikaa mbele ya daftari ambalo lilikuwa limepangwa kete zake maridadi utazani, labda mzee Arobu alikuwa na mtu ambaye alikuwa akicheza naye. Kabla ya kushusha lawama, alisukuma kete na mzee Arobu naye akasukuma. Hakuwa na wasiwasi, ni kama vile alitarajia ujio wa mzee huyo. Licha ya mzee huyo mgeni kuonesha ukakamavu, lakini alikuwa amechoka sana. Huo ni mtazamo tu wa kidadisi wa mzee Arobu. Alionekanika hakuwa na muda mrefu wa kupumzika. Pengine alisafiri kwa muda mrefu bila kupata wasaa wa kulala hata kwa masaa mawili. Wakati anazungumza hivyo, hakuwa akimtazama mzee mwenzake usoni. Alikuwa akitazama drafti moja kwa moja huku akiwa amesukuma kete moja tayari.
Kete za upande wake zikawa na rangi nyekundu huku mpinzani wake zikiwa na rangi nyeusi. Mpinzani wake hakuwa mzee mwingine bali ni yule ambaye alionekanika akiongea na mkewe mgonjwa ndani ya kasino Makau huko jijini Nairobi. Hata hapo walikuwa wako ndani ya hilo kasino eneo la VIP wakiwa wanacheza mchezo huo wa draft huku wakipitisha mazungumzo. Mzee huyu yeye alikuwa anaitwa Harobu, kama ambavyo huyu mzee mwenye nywele mithili ya nyoya za mkiani mwa farasi ambavyo alikuwa ameweza kumuita. Mzee Harobu alisukuma kete baada ya mgeni wake mtata kusukuma, kisha alijiegemeza kitini mwake akashusha pumzi nzito huku akimwangalia mzee mwenzake. Idano, aliita mzee Harobu. Mzee Idano hakuitika. Alikuwa amekodolea macho draft hasa baada ya mwenzake kusukuma kete. Ni wazi kabisa alikuwa amebanwa kwenye mtego. Hata hivyo hakuchukua muda mrefu akawa amesukuma kete. Kete hii aliyoisukuma ilimfanya mzee Harobu kutabasamu akisema, maneno yasikufanye ukapoteza mchezo. Huoni? Tayari mchezo sio wako. Je, nikupe nafasi ya kurekebisha? Cheza tuone, alisema mzee Idano. Sawa, tuachane na hili. Sasa Idano, mbona unaongea kama vile kilichopotea ni chako peke yako? Kumbuka kwamba tulikuwa tupo kwenye mpango mmoja wa kuhakikisha kwamba tunasafirisha mzigo mkubwa wa madini nje, na tutakapokuwa tumeweza kuuza mzigo huo basi tutafunga kampuni ya uchenjuaji na ununuzi wa dhahabu nchini Tanzania. Mizigo yetu ilikuwa tofauti. Wewe ulikuwa na mzigo robo tu na mimi nilikuwa na miliki robo tatu. Mimi ndiye ambaye nilikuwa na mzigo mkubwa kuliko wewe. Tuachane na hilo. Tulikuwa wamoja na kama tungeweza kufanikiwa kuuza kihalali kabisa, maana yake ni kwamba tulikuwa tunaingiza kiasi cha pesa nyingi mno. Zilikuwa ni zaidi ya shilingi bilioni 68 za Kitanzania. Kilikuwa ni kiasi kikubwa sana, lakini ajabu haikuwa bahati. Aliweka tu mzee Harobu akimtazama mzee mwenzake ambaye alikuwa akimsikiliza kwa makini. Alionekana akiupisha uchungu upite, alimeza funda la mate ambalo lilipita kwa taabu sana kooni mwake akisema, heri ya wewe uliyepoteza mzigo pekee Idano, lakini mimi nimepoteza vingi sana. Aliweka ukimya na muda mfupi tena kisha akamalizia, nimempoteza mwanangu wa pekee, na wakati nikiwa nimechanganyikiwa kuhusiana na taarifa za kushambuliwa mwanangu kwa risasi, huku washambuliaji wakiondoka na kiasi chote cha madini aliyokuwa nayo, nikawa nimesahau kabisa kumlinda mke wa mwanangu, naye akateswa na kunyanyaswa sana, hatimaye mwenyewe akachagua kifo. Kati yangu mimi na wewe nani alipoteza zaidi Idano? Mzee Idano hakujibu swali kwa muulizo na badala yake alipepesa macho tu. Yale maneno kwamba wauaji waliondoka na kiasi chote cha madini aliyokuwa nayo yalimvuruga. Kwa nini yalimvuruga? Kuna kitu kilikuwa nafsini mwake na pengine ndio sababu ya kuweza kuvurugwa na kauli hizo. Hakuyatoa hayo ya moyoni kwa kuhofia jambo fulani, lakini alilihifadhi hilo kama kiporo tu kwa siku za mbeleni. Wakati akiwa anapepesa macho, mzee Harobu alisukuma kete makini ambayo iliweza kuutawala mchezo ule wa draft. Naona unashinda bao ile Harobu. Hii ndio kauli ambayo ilimtoka mzee Idano. Kwa namna jinsi walivyokuwa wakizungumza na kucheza draft, usingelizani kama watu hao walikuwa ni wenye uhasama. Walicheza na kuzungumza kirafiki sana. Kabla ya sukuma kete niliona kabisa kwamba bado hujawa fundi wa kunifunga. Nilikupa chaguo lakini ukaleta ukaidi. Umepoteza mchezo Idano. Mzee Idano akanyanyua uso wake akimtazama mzee mwenzie. Ile kauli ya kwamba umepoteza mchezo ikawa imetawala kichwani mwake. Alitabasamu huku moyoni akisema, usipokuwa makini utapoteza wewe mchezo na utapoteza kila kitu kwenye maisha yako. Kisha nilipoona uzee umekutawala, nikajua kabisa hata uwezo wako pia wa kufikiri umekuwa ni dhaifu sana, kumbe nilikuwa najidanganya, alisema mzee Idano. Kauli ikamfanya mzee Harobu amtazame mzee mwenzake kwa umakini mkubwa sana. Hakuweza kusukuma kitu nyingine baada ya kuona kila kitu alipokuwa akitaka kusukuma alikuwa akijiingiza kwenye kumalizwa kwa kete zake zote. Alichokifanya ni kuiangusha kete yake ya mchezo ikiwa kama ishara ya kushindwa kwa mchezo huo. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba natakiwa kukubali kwamba nimepoteza Harobu? Nikikubali kwamba nimepoteza, kama mzigo ungepotea mikononi mwangu au mbele ya mikono yetu wote, lakini ukumbuke mzigo ulipotea kwenye himaya ya kijana wako. Sawa, inaweza kuwa kweli uliporwa, lakini na je kama ilikuwa ni njama yao tu na akazidiwa kete na washirika wake? Nani ambaye anaweza kujua hilo baina yetu? Mzee Idano akaendelea kushikilia msimamo wake. Mzee Harobu aliokota miwani yake ambayo alikuwa ameiweka mezani pale, akaitundika surani mwake, kisha akamtazama mzee mwenzake na kumwambia, najua unahitaji kulipwa mali zako zote zilizopotea, lakini naomba unipe muda Idano. Nikupe muda dilini ya Robu. Biashara yangu imeumba kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kujenga imani na wewe.
Sikujua kama nawe pia ulijenga imani kwa kijana wako kiasi cha kuweza kumwachia madaraka makubwa kiasi hicho. Kitu ambacho ukikijua ni vijana hawa kuzongwa na tamaa. Naamini kabisa kwamba huu mchongo wa upotevu wa mali hata mwanao pia alihusika nao, ila tu alizidiwa maarifa na wenzake hata akauawa. Kauli ikamfanya mzee Arobu kumtazama mzee Idano kwa hasira kali sana. Maneno yake yalijaa dharau na kutokujali uchungu ambao yeye alikuwa anaupitia kwa kupoteza kila kitu. Hakuona kama mwanaye angeweza kuingiwa na tamaa kiasi ambacho yeye alikuwa anafikiria. Alikuwa na mali nyingi ambazo hata yeye mwenyewe angeamua tu kuanzisha kampuni ya uchenjuaji na uuzaji wa dhahabu nchini Tanzania na sehemu yoyote ile ya Afrika Mashariki bila kuteteleka. Kitu kilichomfanya akubali ushirika na mzee huyo ni Idano mwenyewe kumfuata na kumwomba ushirika. Mzee Arobu alikumbuka kwamba alimkatalia ushirika mzee huyo na alimpa sababu zake za kumkatalia. Moja kati ya sababu hizo ikiwemo uaminifu katika utendaji kazi. Hata hivyo, mzee Idano alimwaminisha Harobu kwamba hataweza kuwa mtu wa kugeuka. Urafiki wao wa muda mrefu ukamfanya mzee huyo wa Kiarabu kukubali akiwa na lengo la kumvuta mkono rafiki yake huyo na wala si kuongeza nguvu. Walipokubaliana, kila mmoja akatakiwa kutoa kiasi fulani cha mali ambacho kingekwenda kuuzwa ili uweze kupatikanika mtaji wa kuanzisha kampuni hiyo ambayo wao waliamini kabisa kwamba ingelikwenda kuwafanya wakawa matajiri wakubwa Afrika Mashariki yote. Walifunganisha mikataba ili kuweza kufanya biashara uhakika, lakini ndio ikawa hivyo, bahati haikuwa upande wao. Mali yote ikapotea katika mazingira ya kuhuzunisha kabisa. Hakujua sababu ambayo ilimfanya rafiki yake huyo wa siku nyingi kutokwa na utu hata kumshutumu kijana wake kwamba alihusika kwenye njama za upotevu wa mali. Kwa nini leo hii ile huduma yake imekuwa kuwa uadui? Alijuta, lakini sasa majuto yake ni mjukuu, asingeweza kabisa kurudisha muda nyuma na kurekebisha makosa hayo. Niliyepoteza ni mimi. Nimempoteza mwanangu wa pekee. Nimempoteza mke wa mwanangu. Mke wangu amepata ugonjwa wa kupooza mwili na hana mtarajio wa kupona, lakini pia nimepoteza mali zangu. Sioni kama mali ni kitu mbele ya watu wangu muhimu waliopotea. Nafsi yake iliweza kumkumbusha hilo. Kisha kuwaza hivyo alizungumza. Idano, kwa sababu tadunduliza ili niweze kurejeshea kiasi chako cha mali kilichopotea. Kicheko kikali kilikata kauli ya mzee Harobu. Mzee Harobu alitazama kila pande pale alipokuwa ili kuona kama kulikuwa kuna watu walikuwa wameshtushwa na kicheko kile cha Idano. Ni watu wachache tu ambao walikuwa wamezivunja shingo zao na kutazama kwa kitambo kifupi kabla kunena 50 zao. Wakati akitafakari ni nini ambacho kilichoweza kumchekesha mzee Idano, Idano akawahi kunyamaza na kumwinamia mzee Harobu kiasi cha sura zao kukaribiana, na kwa sauti nzito akamwambia. Unadhani alimwambia nini msikilizaji baada ya kujua kinachoendelea kati yao? Basi majibu yako ndani ya sehemu ya 7. Ukiingia ndani ya SMix hapa sasa hivi sehemu ya 7 ipo na ya 8 na ya 9 na ya 10 msimu wa kwanza, afu kuna msimu wa pili full mpaka mwisho. Kule ni hakuna kusubiri msikilizaji. Unalipia kuanzia sehemu ya 7 kwenda mbele, haulipii kuanzia sehemu zilizopita, si ya kwanza mpaka ya 6, hapana. Kwa hiyo fanya hivyo, ingia pale SMix app, na pia kama unatumia iPhone wembe ni ule ule. Tucheki ndani ya WhatsApp 0677062012. Utalipia pesa kidogo tu kuanzia sehemu hii hapa kwenda mbele, alafu utaipata simulizi kwa haraka zaidi bila kusubiri mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ya 7 kujua nini kilijili na mzee alimwambia nini. Vipi harakati za bibie Sugaila zinaenda vipi? Kasha piga X mtu wa pili. Baada ya hapo Inspector Rama baada ya kupata taarifa za kuuawa kwa mtu mwingine kwa kifo cha sumu kali atachukua maamuzi gani? Mambo bado ni mengi, muda mchache, lakini mimi nitakujuza kila kitu. Endelea kubaki na mimi. Tukutane katika sehemu ijayo.